Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. This is Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo, ningetamani kuonya juu ya watu ambao mmekuwa na tabia ya kula kwenye misiba. Sikia, sio kila msiba unaruhusiwa kula. Kuna misiba ambayo 100% kuna uwepo wa nguvu za giza katika hilo eneo, na usichokifahamu ni kwamba misiba mingi sana ambayo inatokea, Mungu hahusiki, wachawi ndo wanahusika, ibilisi ndo anahusika. Sasa unakuta kwenye maeneo kama hayo kunakuwa na uwepo wa nguvu za giza, kuna uwepo wa maajenti wa kishetani ambao wanafanya kazi ya kutembea mahali mahali, wanabadilisha vyakula vilivyopo katika roho, wanaleta vyakula vingine. Kwa unakuta unafakamia, unakula kitu kisicho, unakula ugali ambao katika uhalisia sio ugali, unakula wali ambao kiuhalisia sio wali, unakula nyama ambayo kiuhalisia sio nyama. Sasa chukua tahadhari kubwa sana, sio kila kitu najidanganya nitatakasa. Kuna vingine vimebadilishwa. Ngoja nikupe mfano. Kuna mchicha, wanachukua ule, wanaondoka nao, wanaacha majani, na ukifuatilia asilimia kubwa wanaohusika kwenye mapishi, kwenye manini, wengi wamejaa mizaha. Kuna vikundi fulani vya watu ambao yani ukifuatilia wanahusika huko, wengi wanatumika na nguvu za giza. Sasa kule kinachotokea kunaweza kukatokea mabadiliko. Sasa lengo langu ni kukutahadharisha uwe makini sana, kwa sababu kuna watu mmejenga kama ni tabia na mnajichukulia ni kawaida, na ndipo mnakuta kuna madhara makubwa sana kiroho ambayo yanatokea kwenye maisha yenu. Kuta wanachukua nyama ya kawaida, wanabadilisha, wanaweka za watu. Unafakamia tu eti natakasa kwa jina la Yesu. Sio kila kitu. Sasa unatakasa kitu ambacho hakipo, na ndio maana tunakutahadharisha. Unatakasa chakula ambacho kiuhalisia sivyo unavyokiona, kilishabadilika, na hicho walichochukua wameshaenda kukila huko, wameshaenda kukiterekeza mbali. Wewe unaenda kuombea vitu ambavyo havipo. Unakuta unakula, kumbe unakula shida, unakula mabalaa, unakula mamikosi, unakula mavitu ambayo yanakwenda kujipandikiza ndani yako. Siku yatakapofumuka ni uharibifu ulio mkubwa. Kwa hiyo uwe makini. Maandiko yanasema haya na tuwatende kwa akili. Kuna watu mnatendwa kwa akili kwenye misiba huko. Sasa kwa nini siwezi nikakudanganya eti nikakwambia kiombee kitakase? Kwa nini nakutahadharisha? Na Roho Mungu ananituma kukutahadharisha kwa sababu asilimia kubwa vyakula vya hapo, vinywaji vya hapo vinakuwa vimebadilishwa. Sio yote, sio kwenye matukio yote ya namna hiyo kitu kinafanyika, lakini asilimia kubwa. Sasa usipokuwa na macho ya kiroho ni vigumu sana kufahamu. Kwa hiyo asilimia kubwa vitu halisi vinabadilishwa, vinaletwa vitu visivyo halisi, alafu vile halisi vinachukuliwa, vinaondolewa, vinapelekwa sehemu nyingine, na ni process ambayo inaendelea hapo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Mungu akisema akufunulie, utaona uwepo wa mapepo yasiyokuwa ya kawaida yana move hapo, uwepo wa wachawi wasiokuwa wa kawaida, wakati mwingine wako hawana hata mavazi, wanatembea hapo, wanaendelea na shughuli zao za kiroho, wanafanya uharibifu, wanapandikiza vitu kule ndani, wanasema natakasa. Anyway, takasa. Yakikupata madhara utakuja kukumbuka namna tunavyoonya. Kwa hiyo huwezi kutakasa, huwezi kukemea kwa sababu sio kitu halisi. Ni sawa na mtu anachukua mchanga eti anauombea, anautakasa ili ale. Anachukua sumu anaiombea, anatakasa ili ale, wakati anaona kabisa hiki sio kitu halisi. Unachukua jiwe eti na kubadilisha jiwe uwe mkate. Ni kweli Mungu anaweza kubadilisha, lakini huo ni ujinga. Mungu hawezi kufanya kwa namna hiyo, kwa sababu mikate iko inauzwa. Kwa nini unachukua jiwe? Kwa nini unachukua mchanga? Kwa hiyo muwe makini sana na hivyo vyakula, na Mungu awape macho ya kuona uhalisia wa haya tunayoyasema, kwa sababu miongoni mwa maeneo ambayo yanashambuliwa sana na giza na yanakuwa na uwepo mkubwa sana wa madhabahu za kuzimu ni kwenye maeneo yenye matukio ya misiba. Mungu awabariki sana. Shalom.